Sisi kama mashabiki na wanachama wa Yanga, kwanza tuna furaha kubwa kuelekea mechi hii kwamba tunakwenda kutangaza ligi kuu Tanzania bara kwa mara nne mfululizo. Kitu ambacho ningesikitika zaidi kuona haya matoto ya Mudi yasingetokea. Kwanza unajua la sana inaleta umemgonga mtani alafu unatangaza kombe la Golden Leaf. Sasa madamu wameshakuja, naona dhahiri kabisa furaha yangu ile ambao nataka kuishuhudia kwamba mimi natangaza ubingwa, wanalia kwenye majukwaa pale, nono imetayari imeshatimia kwa pila lile bovu la watoto wa Mudi hawaendi kuchomoka leo kaka. Kwa hiyo sisi kama Yanga tumejiandaa kweli kweli kwenda kunywa. Leo tulikuwa tuna option mbili. Option ya kwanza tutoe sare bado bingwa, tushinde bado bingwa, lakini kwa sababu walikuwa na kamdomo sana, hapa sare hakuna. Ni kwenda kumwaga ugali. Siku zote anakuambia mtu akimwaga mboga wewe gudua ugali. Sasa yule kocha wao Fadlu, naona moja kwa moja leo anakwenda kuondoka na kimbinyiko. Balano kwenda kumuonyesha leo yule Fadlu. So alikuwa anapiga kelele anasema tunamwogopa Mpanzu, lete Mpanzu, lete Debora. Mtoto wa Mudi achomoki leo kwa Mkapa. Atanieleza ni kwa nini mbwa mkali, kwa nini ana mapembe. Mtoto wa Mudi kwa pila lake bovu ambao tunaona msimu huu watu wanasajili wachezaji, anasajili marefa. Sasa leo marefa ya kibongo, no marefa ya kibongo. Leo tuna marefa kutoka Misri, Egypt huko. Sasa tunakwenda kushuhudia dabi, tena sio dabi. Leo nakwenda kucheza na Dodoma Jiji. Utofauti na Dodoma Jiji iliyochangamka. Sasa mtoto wa Mudi madam kafika. La la la, leo naona tano. Kwenye mechi mbili za mwisho unaona Kosovo niliowaangushia. Tena nimepiga timu ambazo bado zinapiga chafya kwenye msimamo wa ligi. Mtoto wa Mudi katika mechi mbili za mwisho kapiga marehemu walojifia wale. Ken Godi hawa Ken Godi hawapigi hata chafya.
Hadi nauli wanatumiwa.
Wale wahaya wale Kagera wapige hata chafya. Kono jinsi gani? Na mimi sijawahi kuona mtu anatoka chumbani anapika mlangoni anajigamba, oh nimepiga watu watano huko ndani. Unakuja kuangalia mlangoni pameandika mochwari. Kwa mtoto wa Mudi kapiga bomu mochwari. Sasa tuwaambie kelele mwisho Chalinze, ukija mjini Yanga anatamba. Kaka, mimi siwezi Yanga kombe liwekwe pale. Uambie wanaume kababeni kombe, wanaliachaje kombe kwa mfano?
Wanasema wana Mpanzu.
Mpanzu nani? Kwanza hiyo Mpanzu naye ambao anatupigia kelele, kwanza akakutana na akina nani? Na ndio maana tuwaambia watoto wa Mudi, hizo kelele walikuwa wanapiga, wamepanda tamba pande zile, pande zetu hawatambi. Chocho lile wapitagi, ukipita tunakukanda. Kaka mwenyewe Bongo5. Sio hapa Benjamin Mkapa leo saa 11, saa 11 mpaka saa 1 utaona mikwapa zangu nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania.
Wanasema wana Kibu naye.
Kibu anamuita mkandaji kwenye mechi ile ambayo Kibu Dennis walisema mkandaji, uone mkandaji kakandwa. Kwa na leo namuona Kibu Dennis ana kadi nyekundu, namuona Kagoma na kadi nyekundu, namuona yule nani yule Kapombe na kadi nyekundu. Yaani leo akicheza wangu wangu baba, ile kamati leo mbaya kaka. Na hii leo tumeleta marefa kwa sababu mtoto wa Mudi alikuwa anataka asije. Sasa kama nani wale bodi ya ligi wakawa na msimamo na kwamba usipokuja tunakunyang'anya pointi 30 na faini juu. Na ndio maana mtoto Mudi kaogopa kaja. Yaani bodi ya ligi tangele tarehe 8 kama angekuwa na msimamo kama leo, haki ya Mungu hata tarehe 8 ile mtoto wa Mudi angeleta timu. Angalia kwa nini marefa leo amekuja. Marefa leo amekuja kutokana na marefa wa kibongo walikuwa hataki mtoto wa Mudi asipokuja hawataki kutugea pointi 3. Sio niliwana wanaogopa kulogwa na mtoto wa Mudi. Sasa leo jamaa walipokuja juzi waliposhuka hapa wanakuambia mechi ya tarehe 25 no street not surrender, haturudi nyuma. Mtoto wa Mudi asipokuja wao wanaingia dimba la kati, wanakwenda kukiamua pale, wanakwenda kupuliza namna hii. Mtoto wa Mudi ajaja kinapigwa kipenga kwa point 5 chukua kombe, tunaondoka na kombe. Alafu baada hapo tunaambatana tunaenda Bunju, tunaenda kuwachezesha hata kwa Bakola. Unaona mpaka na Bakola leo angecheza leo.
Kumchezesha Kibu Bakola.
Msimu huu Bongo5 mtoto wa Mudi ukimwona yupo na kombe, toeni taarifa kituo cha polisi, mtoto wa Mudi hana kombe msimu huu. Makombe yao haya. Unaona makombe yao? Haya ndio makombe yao ya msimu. Unaona makombe yao? Haya ndio makombe yao. Labda yako manne, nikutajie kombe boda nyingine. Wamekosa ngao ya jamii. Wamekosa kombe la shirikisho. Wamekosa ligi kuu. Wamekosa FA. Sasa waambia baada ya dakika 90 kuisha, watoto wa Mudi makombe yao haya. Na hata sasa Parade leo, unakumbuka msimu uliopita tulichukuaga ndoo tukailaza hapa.
Paredi vipi paredi? Kumbuka
Siku ya pili yake wewe Bongo5 ulikuwepo. Tukalilaza kombe, siku ya pili yake zilidondoshwa ng'ombe kama zote hapa. Watu tukapiga supu, kulikuwa kuna gari la Golden Nifu lenye rosheni 3 lile. Tukapiga parade mpaka makao makuu. Kwa hiyo hata leo tunatangaza ubingwa, tunaliacha kombe, tunarudi zetu nyumbani. Kesho kuna supu tena. Nakukaribisha, njoo unywe supu. Tunakunywa kesho supu, tunaondoka parade. Tukimaliza parade, tunakaa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tunaenda kuchukua ndoo nyingine Zanzibar kule. Sisi ndo wakali wa hizi kazi.
Wazee wa ndoo.
Makombe haya anabeba mwanaume sio mvulana. Na ndio maana tunaambia sajili wachezaji wanamleta Debora. Leo namleta Mpanzu kwa mkopo miezi 4. Mpanzu kaamsha popo anataka pesa yake. Kaamsha popo Mpanzu anataka pesa. Wamemleta kwa njia vikoba. Kwa hiyo waambia watoto wa Mudi, Wakulungwa tushafika. Kwa sababu nimemwona Kibu Dennis, nimemwona tayari yule pale kashaingia uwanjani. Hey, Kibu Dennis namuona. Hey, namuona Mpanzu, namuona Kibu Dennis wale kule tayari wameshafika. Kwa hiyo madam amekuja, acha tukawanyoe. Mtoto Mudi atoki, si wa hetu tunasema si umandaa, anatokaje kwa Mkapa mtoto wa Mudi? Angalia kwenye mechi zao.
Unaona ndugu yako huyo?
Hey.
Umekula? Umekula?
Unaona?
So unakaa unaongea ongea umekula? Acha njaa wewe, umekula?
Mimi naitwa rais wa Wahehe wote.
Hebu mwambie tambo yenu leo.
Nakuuliza umekula?
Nimekwambia hivi, mimi naitwa rais wa Wahehe wote.
Wewe umekula?
Wewe ushawahi kuona rais analala njaa? Ukimwangalia ugali wenyewe anaokula, angalia matembele ya kijani ya Yanga hayo. Ona. Sanga baba nitafutia matembele mekundu. Hamna matembele mekundu. Yule. Kwa hamna matembele mekundu, yeye mwenyewe Yanga yule. Na ndio maana hata alivyozaliwa, mbona hajalia Simba? Aliliaje? Alilia Yanga yule pale yule. Anakataa nini sasa? Alilia Simba yule. Alilia Yanga yule pale. Na ndio maana anakula matembele yenye kijani. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi, game is over, mechi imeisha. Tukutane Lupaso saa 11 mpaka saa 12. Wanakwenda kuvalishwa na mailizi. Maana kubeba kombe, kuvalishwa medali bila kubeba kombe, hiyo sawa na ilizi.
Kwa wanakuwa na ilizi ngapi msimu huu?
Ya pili, kwenye kwanza walianza kwenye ngao ya jamii, walivalishwa ilizi. Tunakuja kwenye kombe la shirikisho walocheza Zanzibar kule, wakavalishwa ilizi. Leo hii ligi kuu wanavalishwa ilizi. Baada ya hapo mtoto anaenda kupika nyumbani. Vidume bado tuna fainali. Nikutajia tuna fainali ngapi huko mbele huko? Tuna fainali mbili. Tuna fainali ya FA ya CRDB Zanzibar tarehe 28. Tarehe 27 tuna fainali nyingine ya Safari Lager. Unalikumbuka ile kombe? Unalikumbuka? Niwaambie wana Yanga, makombe yote tunayakwala. Makombe kama matano, fainali 4 tunazo sisi. Mtoto wa Mudi nitaje mechi. Zanzibar kule amecheza na Berkane, wamegongwa mbele ya rais, wana timu mle. Yaani mimi ningekuwa ndo rais wa Zanzibar siku ile, mtoto wa Mudi kachapika pale. Yaani ningewaambia kina Mpanzu wote walale chini, wote Bakora Mpanzu lala chini, Kibu Dennis lala chini, sijui Kapombe lala chini, sijui yule nani yule lala chini, sijui mpaka na yule kocha wao lala chini.
Na Manula sasa ambaye achezaji.
Mnagongwaje mbele ya rais? Yaani watu wana tena mgeni unagongwa mbele ya rais, tena anakuja kukugonga mgeni Berkane. Watoto wale watukutu. Sasa angalia kwanza ujaji wao. Yaani anakuja kama anasukumwa na sisi tunasema namna hii. Angalia kwanza wewe angalia, ukitaka kujua ile timu mbovu. Wewe mtu mzima na akili yako unavaa jezi imeandikwa Sanda. Kwa hiyo ina maana wao wameshakufa bado palapanda. Na palapanda ndio kuimbia ndani. Palapanda tulalia palapanda. Acha nikamdunde kwanza. Eh bwana, pila uinome pila uyangasule.
Tutaona leo saa 10.
Twende ukaone mauaji. Saa 1 utanikuta kwapa ziko juu.
Tutakusubiri nje pale.
Kwapa ziko juu, kombe la Golden Denifu.
Sawa.
Sisi ndiyo Yanga. Kombe hili linahitaji wanaume na sio wavulana.
Sawa, sawa, ngoja tumalize. Na Kibu naye.
Kibu anamuita mkandaji kwenye mechi ile ambayo Kibu Dennis walisema mkandaji, uone mkandaji kakandwa. Kwa na leo namuona Kibu Dennis ana kadi nyekundu, namuona Kagoma na kadi nyekundu, namuona yule nani yule Kapombe na kadi nyekundu. Yaani leo akicheza wangu wangu baba, ile kamati ya leo mbaya kaka. Na hii leo tumeleta marefa kwa sababu mtoto wa Mudi alikuwa anataka asije. Sasa kama nani wale bodi ya ligi wakawa na msimamo na kwamba usipokuja tunakunyang'anya pointi 30 na faini juu. Na ndio maana mtoto Mudi kaogopa kaja. Yaani bodi ya ligi tangele tarehe 8 kama angekuwa na msimamo kama leo, haki ya Mungu hata tarehe 8 ile mtoto wa Mudi angeleta timu. Angalia kwa nini marefa leo amekuja. Marefa leo amekuja kutokana na marefa wa Kibongo walikuwa hataki.